Hello.
Halo, Bwana Wycliffe.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana Bwana Gidi.
Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Bwana Ghost Mulee. Na tumesoma hii kesi yako. Unasema ati sasa hivi tunapozungumza uko kwa huyo mke wako.
Ndio.
Kwani alihamia karibu na wewe ama mbali kidogo?
Ni mbali kidogo, si mbali vile, lakini mbali kidogo.
Sasa unaishi tu hapo kwake.
Nilienda nikaomba msamaha, akakataa kubali msamaha yangu. Sasa nikaona haya, sasa vile mimi naumia, naumia peke yangu, nikaona acha nikae huko na yeye, hata akikataa acha nikae huko na yeye hivyo.
Sasa umekaa kwa nyumba yake kwa lazima, ndugu yangu Bwana Wycliffe.
Ilibidi kwa sababu unajua napenda yeye sana, ndio sababu nikafanya hivyo.
Sasa akipika anapika chakula chenyu wote ama anapika chakula chake, anakula kivyake ama inakuwa namna gani?
Sasa apiki, mimi napika kwa sababu mimi nanunua chakula na kwa sababu niko na watoto wangu wako huko.
Wewe ndo unanunua chakula na unapika.
Kwa sababu unajua nilikuwa nakaa na watoto na nikaona naumia sana na watoto, nikabidi nipeleke watoto huko kwake. Nikaenda kwa samani arudi tukae pamoja. Wakati alikataa nikabidi nikae pamoja na yeye.
Kwa hivyo wewe ndo unapika na yeye pia anakula hicho chakula ambacho umepika.
Sasa yeye akuli saa nyingine na sidhani akuli.
Akuli, watoto ndo anakula.
Sasa mimi niko huko kwa ajili ya watoto wangu na yeye mwenyewe.
Na kwako pia umeacha kule, umefunga.
Kwangu nimefunga mlango sasa niko huko kwake karibu wiki mbili sasa.
Na mlikosania nini weekend, hiyo weekend ndugu yangu?
Tulikosana na yeye ilikuwa mwezi wa 8.
Kwa ufupi tafadhali, usieleze maneno mengi. Mlikosania nini?
Kuna rafiki yake nilichukua rafiki yake nikaoa yeye.
Ulichukua rafiki yake kwa ukaoa.
Kwa sababu yeye alikuwa nyumbani, alikuwa ananitusi vibaya kwa simu, anaongelesha vibaya, nikabidi nikachukua nikatafuta rafiki yake nikaoa yeye. Sasa wakati nilioa rafiki yake, sasa rafiki yake akaanza kumpigia message na huyu bibi yangu alikuwa na mimba hiyo wakati. Sasa wakati alijua kwa nimeoa rafiki yake na akatoka nyumbani akakuja immediately. Wakati alipata na wakati mimi nilisikia anakuja, mimi huyu msichana nikaambia aende kwao. Sasa na yeye kuja hapa na akakuja akakunywa sumu, nikakimbiza Kenyatta, akakaa karibu wiki mbili, akakuwa ako sawa. Sasa tukaenda counseling, tukaambiwa tukae pamoja mpaka leo alikataa.
Yaani huyu mkaka alikunywa sumu
Alikunywa sumu akiwa na mimba ya miezi 8.
na mimba ilikuwa affected.
Unajua wakati tujaribu kuharakisha haraka haraka, kwa hivyo iko affected.
Ilikuwa affected, kwa hivyo mtoto yuko sawa.
Mtoto ako sawa.
Okay. Na wewe ulikuwa unaoa huyu mwanamke kwa nini ndugu yangu? Na ulikuwa unamuoa kivipi? Ulikuwa umemuoa ama ulimleta tu kuishi na yeye? Huyo mwanamke mwingine, huyo rafiki wa huyo mke wako.
Hata siko nimeoa, yaani nilikuwa naonyesha yeye naweza oa bibi. Sasa ikawa tumchezee mpango, lakini sasa yeye akaona nikaa nimeoa.
Ulikuwa unachezea mke wako, unampima.
Nampima, sasa ikaonekana, sasa akaona nikaa nimeoa.
Unampima kwa nini?
Nikawa nampima kwa sababu alikuwa ananiambia mimi siwezi oa, sijui mambo tu mengi tu ile unasikia mtu anaweza ongea sijui.
Kwani amkuwa mnaishi pamoja?
Yeye alikuwa anakaa nyumbani na mimi nilikuwa nakaa hapa Nairobi.
Ndio ukachukua urafiki wake.
Sasa unajua rafiki yake alikuwa anafanya kazi ya kuishi. Sasa akakuja wakati kama alivutwa kazi, akakuja hapo kwangu, kadhania yeye ni kama ako hapo kwangu. Wakati alikuja kwangu na ako na mahali pa kuishi, sasa ikabidi aanze kaa hapo kwangu. Yeah.
Okay. Haya basi, na mlikuwa mnashiriki mapenzi of course, eh?
Ni mara moja tu ndo peke yake.
Mara moja tu peke yake, hiyo ni tosha. Mlikuwa mnashiriki mapenzi.
Sasa wakati niliona wakati bibi yangu alikunywa sumu, nikaachana naye nikamwambia mambo yake sitaki. Yeah.
Na ndio maana unataka kurudiana na mke wako.
Ndio maana nataka nirudiane naye kwa sababu naumia sana sana. Ile mambo anafanya si mambo mzuri.
Na sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
Huenda kazi, anatoka kwa nyumba saa 12:30 hivi anaenda kazi.
Kwa hivyo sasa hivi yuko kazini.
Kazini saa hii, lakini aliniambia unless nikimpeleka huko ndiye anaweza sikiza, lakini hataki kusikiza mambo yangu.
Okay, shikilia hapo basi tumtafute mke wako na tuone kama mnaweza rudiana, eh?
Ndio. Sawa sawa, nitashukuru sana.
Usikate simu tafadhali, Bwana Wycliffe, eh?
Yeah.
Na mke wako jina la kwanza anaitwaje?
Naitwa Christine.
Christine, eh?
Yeah.
Haya basi, shikilia hapo tafadhali, usikate simu.
Ah, sawa Mr. Gidi.
Rudia.
Hello?
Christine, habari ya asubuhi.
Ya, mzuri.
Unajua nani anaongea na wewe?
Nimejua.
Umejua ni nani?
Nimejua ni Mr. Gidi.
Ni Mr. Gidi.
Eh.
Niko pia na Mr. Ghost hapa.
Eh.
Na Christine, unajua hii ni patanisho.
Eh.
Sasa huyu mzee wako alifanya nini?
Mzee wangu wachana na yeye, alinikosea makosa mingi sana.
Makosa mengi sana.
Eh.
Ya kwanza ni gani?
Ya kwanza tulipanga tunaenda kununua shamba. Sasa mimi nimesema naenda kumbaia shamba.
Wewe ndio ulikwenda kumnunulia shamba.
Yeah. Tukaenda mpaka Eldoret, nikamwambia atoe pesa za title deed peke yake. Akaniambia narudi Nairobi kuchukua loan. Sasa kurudi Nairobi mimi nikabaki Eldoret na akaoa rafiki yangu.
Akaoa rafiki yako vile alirudi Nairobi.
Yeah, alioa rafiki yangu.
Na wewe umebaki.
Na rafiki yangu ni msichana kutoka kwetu. Sasa ni jirani yetu. Sasa venye mi hata sikujua na akanyamaza na akanyamaza. Mi nikakaa Eldoret, nikatoka huko nikakuja Nairobi. Kufika hapa akaniambia mi nimeoa. Sasa sikujua ameoa nani, ndio nikaanza kuelezwa ameoa rafiki yangu. Huyu msichana akaanza kunitumia message. Akaniambia mimi hautai kaa na wiki, hutailala na wiki tena.
Huyo msichana wako, huyo rafiki yako.
Huyo rafiki yangu akaniambia hivyo. Na sasa hao walikuwa venye nilifika hapa Nairobi, huyo bwanangu akanichukua akanipeleka Lenana, akanidrop huko, na niko na mimba, niko na watoto. Akaniacha huko, na yeye akakuja akachukua huyu msichana alikuwa ameoa rafiki yangu, walikuwa wanaishi kwa baba yake room moja. Sasa kitanda ya baba ilikuwa hivi, nao kitanda yao iko hivi, penye wanaweka miguu ndio baba anaweka kichwa. Wanaishi hapo. Sasa tukakaa, akaniambia anataka turudiane na yeye. Sasa nikakaa nikaenda kujifungua. Kujifungua kwanza first walianza kunihangaisha. Mimi nikaona hakuna haja nikae hapa. Nikaenda nikakunywa dawa juu hiyo matusi huyo msichana alikuwa ananitusi. Nikaona ili nikunywe dawa nikupe huyu mtoto wangu na pia mimi nikufe. Wakanipeleka Kenyatta, wakanitibu, nikatoka huko. Sasa kutoka huko nikarudi, bado mwanaume alikuwa anahangaika tu na manguo. Hata before huyu msichana aende, alikuwa anaingianga kwa nyumba wiki moja, wiki moja ako nje. Anaingia kwa nyumba wiki moja, wiki moja ako nje. Sasa tukakaa tu hivyo. Wakati nilikuja nikajifungua, sasa ndio akaniambia tumerudiana. Ile kuniambia tumerudiana, tukaanza kuishi, imefika mwezi wa 4. Hiyo mwezi wa 4 alikuwa anakuja kwa nyumba anatuambia hana pesa, akitoka anasema hana pesa. Nikamwambia mimi nashinda kwa nyumba, unaniacha pesa ya mboga, then nabai mboga, alafu mapema ukikuja unapata nishapanga kila kitu.
Okay. Aya.
Mwanaume alikuwa anaingianga usiku na anaambia mtoto wangu naenda ukalete mboga.
Okay.
Sasa
Christine, nimeelewa hiyo story vile umeipiga, na ni kwa sababu ya muda hatuna time ya kueleza kila kitu.
ya
Kwa hivyo baadaye ndio ukaamua kuhama kwako, ukahama.
hapana, hiyo mwezi wa 4 sasa ndiye alinifukuza na akanitupia kila kitu nje.
Oh, kwa hivyo alikufukuza.
Alinifukuza juu yenye nilikuwa nimemwambia hebu, alikuwa anatuma mtoto kila siku aenda anunue aenda alete mboga saa 2 ya usiku.
Alafu
Nikamwambia hapa penye tunaishi ni pabaya, huu mtoto ni msichana atakuja kufanyiwa kitu mbaya huko nje usiku. Akaanza kunitusa, akaniambia kwani hao watoto si wangu? Nasema toka. Na akapaki vitu zangu mpaka alinifungulia kitanda yangu na akaweka nje. Alifunga kila kitu zangu na akaziweka nje. Na mimi nikaenda kwa shemeji yangu ndo nikaamua nitafute nyumba yangu, nikatafuta, nikafanya nini, nikaanza kustay sasa.
Ukaanza kuishi kwa nyumba yako. Sasa last weekend huyu jamaa akakuja hapo kwa hiyo nyumba yako.
Ya alikuja akaniambia nataka turudiane. Mimi nikamwambia ile yote mlinifanyia Twende wazazi wangu wakae, wazazi wako wakae, mseme shida ni nini. Wazazi wako waeleze makosa yangu na waeleze makosa yako, alafu tuseme shida ni nini, tujue shida sasa.
Okay. Na sasa hivi amekatalia pale kwa nyumba yako.
Amekuja ako kwa nyumba yangu, ananiambia haezi toka kwa nyumba yangu. Mimi nimemwambia wewe kama huwezi toka, mimi sitakufukuza venye ulinifukuza kwako. Wewe kaa, lakini from now mimi nashughulika na mambo yangu.
Okay. Haya basi. Shikilia hapo kidogo mwanadada Bi Christine, usikate simu tafadhali eh?
Sawa.
Shikilia tu hapo dakika moja, umeeleza vizuri sana. Msikilizaji, baada ya dakika moja hivi nataka kuzungumza na bwana Wycliffe tena ili aweze kuomba msamaha na tujue vile tunaweza tatua hili tatizo ya leo. Lakini mwanadada ni muungwana.
Na Mr. Gidi, unasikia?
Yes.
Hiyo msamaha by the way itakuwa hadi kidogo.
Ngoja tu tusikie vile anataka kusema Bi Christine eh?
Sawa. Sawa.
Ngoja tu tusikie anataka kusema nini. Bi Christine. Christine. Oh, Christine simu yake imekatika. Okay. Bwana Wycliffe.
Yes.
Uko kwa line eh?
Niko kwa line.
Umesikia yote mke wako amesema?
Umesikia.
Umesikia eh? Ni ya kweli ama ni ya uongo?
Ya kweli.
Ni ya kweli eh? Haya, nataka kumpigia simu kwa sababu naona ni kama simu yake imekatika.
Sawa.
Ili uweze kuomba msamaha, hata ingawa unajua alikuwa ameanza kubabaika hapa na pale na mambo ya msamaha. Lakini unajua ya mambo ni kujaribu tu ndugu yangu eh?
Kweli.
Usikufe moyo, ni kujaribu tu tuone kama mnaweza rudiana. Lakini umekiri kwamba ulifanya makosa eh?
Makosa kubwa sana.
Ulifanya makosa kubwa.
Ndio.
Haya, shikilia hapo kwa sababu simu yake imekatika sasa hivi. Wacha nimpigie simu eh?
Haya.
Haya, shikilia hapo tena. Halo Christine.
Yeah.
Pole, nilikuwa nimekuweka sana ndio simu ikakatika eh?
Enyewe nimekata juu niko kwa ofisi sasa, niliona tu acha nikate kidogo.
Oh, okay, naelewa. Na mimi nakushukuru sana kwa hiyo eh? Sasa bwana Wycliffe. Ulikuwa unataka kuambia Christine nini? Hebu mueleze.
Hello?
Mimi nilikuwa naomba tu nisamehe kwa ile yote ilitokea. Na nimekuja kuona yenyewe nilifanya makosa sana na najua sitairudia makosa tena. Naomba tu nisamehe hata kama watu wanakusikiza watu milioni ngapi, naomba tu unisamehe tu kwa ile tu iliyotokea. Ukipenda tu kwa sababu unasikia?
Hello? Nasikia.
Naomba tu nisamehe kwa ile yote ulionikosea, ni ile yote mimi nilikosea, naomba tu nisamehe yote tu yote.
Lakini si nilikwambia twende kwanza nyumbani.
Mimi sijakataa, unajua
Twende tumalizie maneno nyumbani.
mimi sijakataa, lakini lazima nikuombe msamaha, lazima tusameheane hapa, ndio tusameheane nyumbani kama tuko sawa. Kwa hivyo umenisamea.
Samea sinakusamea nyumbani.
Sasa utanisamehe nyumbani, unaona tunaishi mzuri kweli.
Sasa mi sikutaka maisha kama hiyo. Wewe ndio ulitaka maisha kama hiyo. Tulikuwa tunakaa vizuri na tulikuwa tumeaminiana. Na unajua wewe mwenyewe tulipatana tukiwa wote wajinga. Sasa wewe ukachanuka, ukaona nini? Ukaona uanze kunihangaisha sasa. Na nikakwambia sasa, mimi nilikwambia mtu sasa mtu akiwa mjinga akierevuka, mwerevu urudi chini.
Unajua majina
Sasa mambo kwangu sasa ishabadilika. Sasa tutafanyaje?
haina shida. Kwa hiyo ile yote tunaongea, lakini unajua umenipeleka hasara, umenipeleka hasara kubwa sana, hata kama ni umenipeleka hasara kubwa sana. Hata kama hata lakini upendo tu navaa ni kurudi pamoja na wewe na watoto wangu.
No, let me ask you one question. Umeenda Radio Jambo kuomba msamaha ama umeenda Radio Jambo kusema mambo na kupelekana hasara?
Na pia yote tunatoka kwa yote, naomba msamaha na tukitoka kwa yote at least tusameheane, tukae tulee watoto tukiwa pamoja mimi na wewe. Kwa hivyo nakuomba tu kubali tukae pamoja, tukae vile tulivyo na kadi leo watoto. Unaona watoto wanahangaika shule. Leo unatoka asubuhi unaenda, unaona watoto wanahangaika. Hatuelewane mimi na wewe kwa nyumba, vitu mingi inafaa tukae pamoja tuelewane vitu kama hizo. Watoto inafaa waende shule.
Okay. Bwana Wycliffe.
Yes.
Sidhani kama mke wako Bi Christine ana shida kukusamehe. Kile ambacho anaomba ni kwamba muende kwa wazazi mkae chini ili uweze kumzungumza pamoja. Na baada ya yale mazungumzo sasa ndiye atakuwa na kusamehe sasa vizuri.
Mimi nilikuwa nimepanga naye nikamwambia hii mwezi wa 8 watoto wakifunga nitaenda nyumbani tuende kwa wazazi wake tena tumalize maneno, na akawa mgumu sana kuenda kwa sababu alikuwa ananiambia yeye hawezi acha kazi aende nyumbani.
Okay, Bi Christine.
Yeah.
Msimamo wako ni gani kuhusu huu msamaha?
Nilimwambia twende nyumbani, lakini unajua huyu anakuanga hivyo. Ananisumbua si hata mara ya kwanza. Hii dakika ya mwisho hii kufikia kuwa rafiki yangu, hiyo sasa ndiye ameonyesha wazi ametenda makubwa. Lakini kila saa ananihangaisha. Mimi nilifanyiwa operation, unapata mtu anakupiga kwa hiyo operation. Sasa hebu niambie.
Bwana Wycliffe, unapiga mke wako?
Ni pia tu mara moja tu, piga ni mara moja tu nimpiga peke yake.
Hiyo ni makosa makubwa sana ndugu yangu, usiwahi tena tafadhali, eh?
Nimesikia.
Usiwahi jaribu tena. Bi Christine.
Yeah.
Huoni kwamba labda ni muhimu muweze kupanga hii safari ili muweze kuzungumza kama familia na wazazi waweze kuwapatia ushauri, alafu kisha murudiane, na ikiwa mnarudiana in new terms, eh? Baada ya yale mazungumzo.
Na sasa kama hata babake alinichapa nikiwa na mimba, ndio sababu hata wazazi wangu wanafika mahali wanasema kama wazazi wote wajakaa pamoja, wangu na wake wakae chini tuongee, hiyo itakuwa ngumu sana. Juu babake alinipiga, alimaanisha nini kuja kunipiga? Na akaingia kwa bedroom yangu akanipiga, na sikumjibu, na hakuna kosa yoyote nilikuwa nimemkosea.
Babake alikuwa anakupigia nini?
Sikuelewa hapo, siku understand. Ndio wazazi wangu wanataka baba yake na yeye mwenyewe waende nyumbani wakalishwe kwa wazee, haeleze makosa yangu, aseme makosa yangu mbele ya wazee kama wamekaa.
Okay. Bwana Wycliffe.
Yes.
Kwa nini babako alikuwa anapiga mke wako ndugu yangu? Unakubali babako anapiga mke wako?
Hata mimi siwezi kubali kitu kama sikubali kitu kama hiyo ifanyike.
Nini ilitokea ndugu yangu?
Onjeza wenye walikuwa wanajibishana na yeye.
Walikuwa wanajibizana na huyu mke wako. Babako kamchapa.
Sasa ikabidi apige yeye. Sasa kupiga yeye basi ikuja ikaleta shida sana.
Ai ndugu yangu, hiyo ni makosa sana. Unakubali babako anapiga mke wako jamani?
Hata nilikuja nikamtoa nikamsukuma nje nikamwambia asikuja hapo kwangu tena. Mpaka saa hii kutoka hiyo wakati mpaka hata mimi siongelea na baba yangu. Hata siendi kwake.
Okay. Mimi nataka tumalize hii kesi kwa sababu tumeizungumzia sana, eh? Mimi naonelea hivi. Ongea na wazazi wako. Mukae chini. Muongee na wazazi wa Bi Christine. Kama itabidi mkutane, mpange safari, muweze kukutana na mtatue hii shida. Kwa sababu hii ni shida ambayo lazima wazazi wahusishwe. Kwa sababu kama mzazi wako alimpiga, nafikiri kwamba ni lazima wahusishwe.
Lakini sasa yeye shida yake yeye hataki mambo ya wazazi wangu, sasa nitafanya namna gani?
Hajasema hataki, amekuambia hiyo ndio the way forward. Ama vipi Bi Christine?
Ni hivyo.
Wazazi wakae chini wazungumze, hata kama sio lazima wakutane, wanaweza zungumza hata kwa simu, lakini kama wazazi wake watasema wakutane, basi ni sawa pia, wanaweza kutana.
Haina shida.
Kwa hivyo sasa tumemaliza kwamba Bi Wycliffe, wewe unafunga safari na wazazi wako, ama mnapiga simu msikizane na wazazi wa Bi Christine ili muweze kujua way forward.
Yote nita make sure imetimiza.
Okay, na Christine, wewe tumekubaliana kwamba umemsamehe Bwana Wycliffe kwa sasa, lakini kwa mengi zaidi mutajadiliana wakati wazazi watazungumza.
Hiyo nimekubali.
Wewe umekubali hivyo, eh?
Ndio.
Wow.
Na mna miaka mingapi? Hebu niambieni. We Wycliffe una miaka mingapi?
28.
28. Na we Christine?
26.
Okay. Haya basi.
26, okay.
Kwa hivyo tumekubaliana kwamba mmesameana, lakini on condition kwamba mtakaa chini na wazazi ili muweze kutatua mengine ambayo amebaki, eh? Hiyo ni sawa. Thank you very much. Wycliffe.
Yes.
Mr. Gidi.
Yes.
At least niwekee wimbo tafadhali.
Ngoja kidogo, wimbo, wakati wa wimbo hujafika, bado namaliza hii kesi, eh?
Yeah.
Unajua sasa uko kwa prosecutor DPP.
Na upeleke prosecutor mbio. Kwa hivyo bwana Wycliffe, nataka uambie mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza kipindi, tukimaliza patanisho.
Yes. Mama Junior,
Yeah.
mimi nakupenda sana, unajua mzuri sana na unajua ni mambo pia watu wanasema mimi na wewe, lakini naomba tu tuje tukae pamoja, tulee tulikuwa nakaa kitambo, lakini nakupenda sana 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 sana. Haki, hakuna siku sitakosa kupenda kwa maisha yangu, na bila wewe siwezi ishi.
We bwana Wycliffe, wacha kudanganya ati bila yeye huwezi ishi na ulienda ukaishi na ule mwingine. Wewe anyway. Ne, Bi Christine.
Anajua ni ukweli, siwezi ishi bila yeye, anajua hivi.
So ulikuwa unaishi hapa Nairobi na huyo mwingine, ati bila yeye huwezi ishi. Anyway. Bi Christine, maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia Wycliffe tukimaliza.
Yeah. Why Mr. Sina maneno matamu sasa.
Okay, kama una maneno matamu hamna shida.
Haya, ile wimbo ulikuwa unataka ni gani?
Ulikuwa unataka wimbo gani?
Nataka uniweke wimbo ya Mambo Yabadilika.
Mambo Yabadilika. Mimi niko na ya Eunice Njeri kwa sasa ambaye inaitwa Umeniweza. Lakini nataka kila laheri, msikizane, muende mkaongea na wazazi na mmaliza hayo mengine. Asanteni sana na muwe na siku njema.
Hakuna.